Tofauti. So utakuta kwamba kuna jinsi ambavyo kila mtu hawezi kuwa the same tukiangalia mambo ya emotions. So utakuta kwamba kuna wengine emotions inawabeba kabisa kwa hali ya juu, na kuna wengine pia wanaweza kuwa na control mkubwa katika kwa emotions zao. So utakuta kwamba wengi wa wananchi ina depend na jinsi ambavyo walikuwa wanajua kiongozi Raila Odinga na pia ukaribu ambao walikuwa nao. Kuna wengine alafu pia kiongozi Raila alikuwa anajuana na watu mpaka pale chini mashinani. Kuna watu hata akiwa katika ofisi yake kama prime minister, hata hivi majuzi, wakati wowote ambao kuna jambo tuseme, hata kama ni Mathare ama Korogocho, katika hizi vitongoji, Raila alikuwa na namba ya simu ya watu, anakupigia hata ukiwa mwanadada pale kijijini unauza mboga zako, anakupigia anakuuliza ni nini haya nasikia katika mtaa wenu, unamwelezea. Hiyo ndio ilikuwa inamsaidia kujua habari kamili ya kila kitu ambayo inafanyika. So watu kama hao wana emotions mkubwa sana wakisikia na wakaona kwamba sasa hivi Jakom vile wanamuita sasa ni marehemu. So itakuwa ngumu sana kuguide watu wawe na ama wajibebe kwa njia fulani in uniform wote.
Utulivu.
Lazima utakuta wenye wamelemewa na emotions na kuna wale pia watakuwa wamecontrol emotions zao. But najua kwamba the timing ama ratiba imekazwa sana na hiyo ndio sasa inafanya emotions za watu pia imeenda juu, kwa sababu ni jana asubuhi tu news imefika, leo asubuhi mwili umefika, watu hawaja process vizuri na tunaenda mbio mbio, tunaangalia Sunday mazishi. So utakuta kwamba watu hawana ile nafasi ya kuabsorb polepole, na kama ingekuwa pengine tuseme wiki moja watu wana absorb wakimourn polepole, angefika ungekuta sasa kwamba watu wametulia, hata kama wanamkaribisha emotions imerudi chini kiasi, so wanaweza kujibeba kwa njia ile tunataka.
Kuna utulivu.
Lakini kwa sababu ni jana tu na asubuhi ashafika, bado watu wengine hata hawajakubali. Mara hiyo tunaingia, tunaenda, tunaelekea parliament, mara Kasarani. Keshoe tuko na ile umati mkubwa wa dignitaries kutoka pande zote za Afrika na kwingine. So itafika wakati tutafika Bondo Sunday na watu wengine hata hawajakubali huyu ni Raila amelala. So I think hiyo timing pia imefanya emotions are very difficult kucontrol.
Na ni kweli kamati ambayo inaongoza shughuli za mipangilio ya mazishi inaongozwa na Seneta Oburu Oginga ambaye ni kakake marehemu Raila Odinga na pia naibu rais Profesa Kithure Kindiki imechukua uamuzi wa mara moja katika msafara tunauona katika runinga sasa hivi unaotoka JKIA na kutaja kwamba shughuli ya kutazama mwili wa Raila haitafanyika bunge, itafanyika katika uwanja wa Kasarani kufuatia kwanza idadi kubwa ya waombolezaji waliofika bunge sasa hivi na wanaoendelea kumiminika katika eneo la bunge na hata waliopo katika msafara tunauona ambao nafikiri kwa kiwango kikubwa umechelewa kufika katika makao ya kuhifadhi maiti ya Lee kama ilivyotarajiwa kutokana na zile hisia anazozungumzia Meshack. Lakini tukiangalia mafunzo ambayo tunafaa kuwa tumesalia nayo kutokana kwa jinsi Raila alivyoishi maisha yake, masuala aliyosimamia na kuamini na kupigania kama kiongozi katika taifa, ikizungumziwa masuala ya haki, masuala ya uhuru na pia misimamo tu ya kuweka taifa mbele kabla ya maslahi yake mwenyewe. Yapi ambayo tunajifunza, na si kwa wananchi peke yake, lakini pia kwa viongozi ambao wamesalia katika serikali na watakaokuja pia katika kuongoza serikali na nyadhifa mbalimbali za serikali? Daktari.
Dadangu, Raila Odinga ameacha pengo kubwa mno na ameacha tena kurasa nyingi za mafunzo, kwa sababu baba aliamini haki za kibinadamu, baba aliamini uhuru wa vyombo vya habari, baba aliamini mwingiliano rahisi kati ya serikali na mwananchi wa kawaida. Na ndio hivyo unaona kwamba hata hivi yeye mwenyewe angekuwa yuko vile alikuwa anaingia na mwananchi wa kawaida, alikuwa anawapatia nafasi ya wananchi wa kawaida kumfikia hata akiwa kama ni kiongozi. Na ndio hivyo mengi ambayo tunajifunza. Kwanza tuangalie kuongea ukweli.
Baba kwa muda mwingi katika siasa zake za mageuzi, mapambano ya demokrasia, amesimama kama nguzo kubwa sana ya kusema ukweli, kunena ukweli. Pili, kupigania haki za wanyonge. Baba ameweza kupigania haya kupitia katika mageuzi yote ambayo alikuwa anasukuma, ile rega alikuwa anasukuma ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu aliamini kwamba tuwe na usawa, tuondoe ukabila, tuwe na umoja. Katika swala la umoja ndio naona kwamba hata baada ya kuibiwa kura ama kushinda kwenye kura, Raila Odinga alikuwa anarejea na anakuwa na handshake ama akuwa na cooperation ama ako na ile broad base, kwa sababu aliamini umoja wa taifa. Aliamini kwamba heri aweke maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi yake, na mara nyingi alikuwa anajitokeza kimasomaso kusema kwamba nimeamua kwa sababu ya taifa, basi sitapigania nafasi hii, mimi nitafanya handshake ama mimi nitaomba kuelewana na ndugu yangu ili kuleta ule shikamano ambayo tuko nao.
Naam. Asante daktari, nitakuwa na kukatiza kidogo kauli. Mwenzangu Grace Ng'ang'a ambaye amekuwa akikita kambi katika makao ama nyumba ya kuhifadhi maiti ya Lee akiwa na Herman Kamariki. Sasa.